Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kama ilivyo ada, leo ripoti nilionayo hapa ni kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiandaa na mechi ya Mamelodi Sundowns, ikiwa ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inategemewa kupigwa tarehe 30 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 usiku, mechi ya kuisaka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na mechi ambayo inasubiriwa na wengi kwa sababu ni game ambayo Young Africans wanatazamiwa kuweka historia kama wataiondoa Mamelodi Sundowns kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na kufuzu hatua ya nusu fainali. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea hii leo ni kuhusiana na taarifa ya wachezaji ambao wapo majeruhi. Kama mnavyofahamu ni kwamba wapo wachezaji ambao walipata majeruhi kwenye mechi ya NBC Tanzania Bara ambayo Young Africans walikuwa wanacheza na Azam kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Moja kati ya wachezaji ambao hawakumaliza mchezo huo ni pamoja na Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi ambao walisababisha idadi ya majeraha kuongezeka ndani ya Young Africans, wakiungana na mwamba Khalid Aucho ambaye naye pia ni majeruhi. Sasa mashabiki wengi wa Young Africans, hali kadhalika wadau wa soka nchini Tanzania, najua ni matamanio yao kutaka kufahamu wachezaji hao wanaendeleaje na je, watakuwepo kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns au la. Lakini taarifa ikufikie kwamba afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameweka wazi kwamba kwanza mashabiki wajue kwamba ni kweli wachezaji hao ni majeruhi. Khalid Aucho amekuwa nje ya dimba kwa wiki kadhaa hivi sasa, na hata Pacome wamekuja kuongeza majeraha mengine hali kadhalika kwa Yao, lakini wanategemea madaktari wa Young Africans watawapatia taarifa rasmi kwamba majeraha yao yatachukua muda gani mpaka kuja kupona na kurejea kwenye dimba la ushindani nchini Tanzania. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hakuna taarifa yoyote ya kukanusha kwamba hawatakuwepo ndani ya dimba kwenye siku ya Mamelodi Sundowns au watakuwepo, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado siku nyingi, kwa sababu mechi inachezwa tarehe 30. Kwa hiyo manake bado kuna siku zaidi ya 7 hapo ambapo mchezaji anaweza akapata recovery na akarejea kwenye dimba. Kwa mashabiki huondoa wasiwasi, taarifa rasmi wataipata. Na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba pia Pacome Zouzoua amejumuishwa kwenye kikosi cha Ivory Coast ambacho kinakwenda kucheza mechi za kirafiki ikiwa ni kwa mujibu wa ratiba ya FIFA. Kwa hiyo kuhusiana na hilo pia Young Africans wenyewe wamekiri kwamba Pacome ameitwa, inabaki ni yake mwenyewe kama ataungana na timu ya taifa au la. Na nikwambie tu kwamba Pacome Zouzoua kwenye mechi michuano ya AFCON ambayo Ivory Coast walikuwa ni wenyeji, of course kikosi cha awali alitajwa, lakini mwisho wa siku kikosi cha mwisho kilivyokuja kutoka basi yeye hakuitwa. Lakini hiyo sio story kubwa zaidi, ni hiyo hapo ya Mamelodi Sundowns ambao mpaka hivi sasa pia na wenyewe wanahitaji kuweka historia ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League kwa msimu huu. Kwa hiyo Yanga wanacho kibarua cha kutosha sana kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawatoa miamba hao wa soka barani Afrika kwa hivi sasa. Lakini vile vile upande wa wachezaji wengine wa Young Africans ambao mpaka hivi sasa na wenyewe wameitwa kwenye timu ya taifa Tanzania, yupo Dickson, yupo Mwamnyeto of course, lakini vile vile yupo Clement Mzize. Hawa ni moja kati ya wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, hali kadhalika Bacca na wachezaji wengine pia wameitwa kwenye timu ya taifa. Lakini mwisho wa siku Ni kwamba tusubiri tuone ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Je, kuitwa kwa baadhi ya wachezaji kwa timu ya taifa kutakuwa na athari kwa kikosi cha Young Africans? Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comments, lakini haimaanishi kwamba wachezaji hao hawatakuwepo. Sema tu ni kwamba kocha mwenyewe ndiye anaweza kaamua kuweka kwenye mpango wake wa mechi au vipi, kwa sababu watakuwa wamekosekana kwa siku kadhaa. Mwisho siku, subiri siku yenyewe tuone itakuwaje.